Uhali gani msikilizaji wa The Story Magazine, karibu kwenye The Story Magazine, na ninachokisoma mbele yangu ni kurasa za kutisha kuhusu viumbe wa kutisha wajulikanao kama zombies. Natumai ulishawahi kusikia kuhusu viumbe hawa wa kutisha, pia ulishawahi kujionea mwenyewe katika filamu tofauti tofauti za kizungu wakionyesha uwepo wa viumbe hawa. Je, viumbe hawa wapo ama ni chumvi tu wanazotia wazungu kwenye filamu zao? Basi ungana nami nikikufungulia kurasa hizi nzito za kutisha kuhusu viumbe zombies. Chimbuko la viumbe hawa lilianzia katika visiwa vya Haiti huko Marekani mwanzoni mwa karne ya 19. Mwaka 1900 Waingereza walichukua Waafrika kutoka kwenye jamii ya Voodoo huko Afrika Magharibi, ambapo waliwafanya watumwa kwenye visiwa vya Haiti kama koloni lao. Jamii hii ya Voodoo ilikuwa ni jamii ambayo ilikuwa ikiamini katika nguvu za giza na kuabudu miungu. Jamii hii ya Voodoo ilikuwa ikipatikana katika ukanda wa Afrika Magharibi, ambapo Waingereza walichukua watu wengi kutoka ukanda huo na kuwapeleka Haiti kuwa kama watumwa kipindi hicho cha ukoloni. Baada ya ukoloni kuisha, vizazi na vizazi ambavyo vilikuwa vimebaki katika kisiwa hicho cha Haiti, hapa nikimaanisha Waafrika wa kabila la Voodoo, waliendeleza tamaduni zao za kuabudu miungu, na hapo ndipo walipoanza kutengeneza nguvu za giza ambazo Waingereza walizipa jina la The Black Magic. Mwaka 1915 mwanasheria mmoja kwa jina la William Liblo aliandika kitabu chake kuhusu jamii hiyo ya Voodoo. Kama unavyojua, mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mwanasheria huyo William Liblo aliamua kufunga safari na kuelekea kwenye visiwa vya Haiti ili kupata ushahidi zaidi kuhusu jamii hiyo ya Voodoo. Mimi na wewe hatujui nini kilimtokea, lakini mara baada ya Dr. Liblo kumaliza utafiti wake, alitoa kitabu chake ambacho kilienda kwa jina la The Magic Island, ambacho alielezea mambo mbalimbali kuhusu viumbe hawa zombies. Kitabu hicho cha The Magic Island kilijaa kurasa kede wa kede ambazo zilielezea uwepo wa viumbe hawa zombies ambao walikuwa ni binadamu waliokufa, lakini kwa uwezo wa nguvu za giza waliweza kurudishwa duniani na kutumika kufanya shughuli mbalimbali kama vile utumwa, kufanya kazi mashambani, kazi zingine za mikono. Mfano wake kwa kibongobongo wanaitwa misukule. Tukiendelea na kurasa za kutisha kutoka kwenye kitabu hicho cha The Magic Island, William alielezea viumbe hao walikuwa wakifufuliwa na watu ambao walikuwa na nguvu za giza ambazo wazungu walizipa jina la The Black Magic. Zombies hao walitumika kufanya kazi usiku na mchana kwenye mashamba na viwanda vya ambao walikuwa wakiwamiliki. Watu hao ambao walikuwa wakimiliki zombies, Waingereza waliwaita sorcerers. Kwa huku buza kwa Lulenge sijui wangeitwa nani. Mwaka 1936, baada ya kuenea uvumi huo kuwepo kwa uwepo wa zombies, Waingereza waliona hili lisiwapite, ndipo walipoamua kupita na kiki hiyo kutudanganya kupitia filamu zao mbalimbali ambazo walianza kuziandaa miaka hiyo ya 90, ambapo waliandaa filamu zao nyingi za uongo na kweli zilizokuwa na maudhui ya uwepo wa viumbe hao zombies. Huko Hollywood Marekani, baada ya kuandaa filamu hizo, waliandaa filamu kadha wa kadha, lakini filamu baadhi tu ndizo zilikaa kwenye chati kubwa za Billboard na kupata tuzo. Filamu kama Dracula na Frankenstein ndo zilipata umaarufu mkubwa miaka hiyo ya 90. Je, ni kweli zombies wanakula watu na kula nyama mbichi ama ni propaganda tu za kunogesha movie zao? Ukijaribu kufuatilia filamu kadhaa zenye maudhui ya zombies, utagundua kuwa walikuwa wakionyesha zombies wakila nyama mbichi na kukimbiza watu. Je, hii ilikuwa ni ukweli? Filamu kama The Night of the Living Dead inaonyesha mambo hayo. Lakini hizo ni mbinu tu ambazo Waingereza walitumia kutuonyesha ili tuamini kuwa zombies ni viumbe vya kutisha. Ukweli ni kwamba zombies ni wafu wanaotembea na wana uwezo wa kuongozwa na yule tu anayewamiliki. Lakini pia kitu kingine kinachoshangaza kuhusu hawa zombies, hawali, lakini wana uwezo wa kufanya kazi kadri unavyowatuma. Na hapo ndipo tunapofikia mwisho wa simulizi yetu hii ya leo. Asante kwa kusikiliza The Story Magazine.
Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe hapo chini, na pia kubonyeza alama ya kengele ili usiweze kupitwa na stori zetu kadha wa kadha zitakazokuwa zinaruka kila wiki.